Binadamu anavyokabili maisha kwenye mazingira, ujuzi, imani, sanaa, maadili, sheria na desturi vikiwa vijumuishi katika mazingira hayo, vinatunga ujauzito na kisha kuzaa mtoto kwa jina utamaduni. Karibu katika makala Utamaduni Fyongo. Mimi ni msimulizi wako Hamisi Kombe. Kwa mujibu wa elimu na ufahamu unaozingatia na kuzinga kwenye anthropolojia, lugha na mavazi huweza kutumika kutangaza utamaduni. Katika utamaduni wa Mijikenda kuna vazi aina ya hando ambalo nimeivishwa hamu kuliangazia kutoka kwa wanajamii mbalimbali kaunti hii ya Kilifi. Naungana na Mama Ziza wa Muzungu, mwenyeji wa Chonyi, Bandara Salama, Kilifi Kusini, akinipa tathmini yake kuhusu vazi hili.
Hando zilikuwa ni nguo tukiunukia sisi, wazazi wetu wanatutengezea tayari kutoka tu wadogo. Tukiunukia basi tunajua hizo ndio nguo za kitamaduni, na ni watu wote Wagiriama, Waduruma, Wakauma, ilikuwa ni nguo ya Mijikenda. Hata nilipoolewa niliolewa na hando. Haya marinda haya ya kisasa nilienda badilishwa huko kwa bwana, lakini amenihoa nikiwa ninavaa hando. Tumetongozana na hando, hivyo nalijua vizuri sana.
Naye Mama Esther Rimba, mkazi wa Mtepeni, alinieleza kwamba vazi hili kwake ni vazi tu la kuchezea ngoma za kitamaduni, huku Kache Hinzano akisema kuwa vazi hili kwake ni kama njia ya kuenzi desturi ya Mijikenda.
Tumevaa mahando kwa nyimbo, tumekuwa tunacheza nyimbo ya mabumbumbu, kayamba tumecheza, mafinyo pia tumecheza.
Baada ya kuvaa mahando, ilikuwa ni dasturi ya zamani. Dasturi iko inaendelea. Sasa ni dasturi, lakini ile ile kwamba imeenda na ikiachika, lakini wengine wanazidi kuendelea na ile dasturi ile.
Hawa ni baadhi tu ya wakazi ambao wameweka wazi uelewa wao kuhusiana na vazi la Kimijikenda aina ya hando. Ila maadamu ajifungae kibwebwe si bure ana mchezo. Kibwebwe nimejifunga na mchezo wangu upo kule Gongoni, kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi. Ni umbali wa kilomita 48 tu kutoka afisi za Coco FM hadi kituo cha utamaduni maarufu Madka, mita chache tu karibu na soko la Gongoni. Hapa nakutana na mshirikishi mkuu wa wazee wa kaya ukanda wa Pwani.
Mimi kwa majina ni Tsuma Nzai Kombe, mimi ni mkurugenzi wa Magarini Cultural Center.
Ujio wangu kwa mzee Tsuma ni kuangazia mavazi ya kitamaduni kwa wanaume na wanawake kwa mujibu wa mila na desturi za Wamijikenda, ila leo tutakoleza wino katika vazi aina ya hando. Wakazi wa hapa Pwani, hasa wale wa jamii ya Mijikenda, wana hulka ya kuvaa mavazi aina ya hando kwa wanawake na vikoi kwa wanaume kwenye sherehe mbalimbali za kitamaduni ikiwemo ile ya harusi. Je, ni kipi tusichokijua kuhusu mavazi haya?
Tukija katika mavazi, sisi tuko na mavazi ya kimila ambapo kwa mfano kama ni msichana alikuwa akivaa ndale. Ndale ni vitu ambavyo vilikuwa vitengenezewa msichana na alikuwa akitengenezwa mafuta mbono. Wakati kama ameenda pale anapatiwa baraka za wazazi, huwa sasa pale anavalishwa zile ndale, halafu yeye anawekwa mafuta yale ya mbono, na pale pale ndo anaongeleshwa maneno ya kuhusu utu uzima, manake anaanza maisha ya utu uzima.
Mzee Tsuma pia alinipa tathmini ya jinsi mavazi haya yanavyopaswa kuvaliwa sawa na kanuni zake, akidokeza kwamba mwanamke anapaswa kuvaa hando naye mwanamume avae vazi lijulikanalo kama kithambi.
Na lile hando lina manake anapolivalishwa pale, huwa lile hando liko na mambo mengi ambayo huwa yanamsaidia yule msichana. Lakini saa hizi utakuta hata unaweza sikia mtu ameenda pale anapatiwa baraka ambayo tunaita kuhasa, na amevaa marinda ambao sasa kule kuhasa hakufanyika au hakutokezei kisawa. Sana sana ni avae kama hando, na mvulana avae kitambi au kikoi bila shati.
Nikapata hamu ya kutaka kujua, je, ni kwa nini msichana alipaswa kuvaa hando pasi na kufunika kifua?
Na msichana pale huwa anavaa lile hando na bila hata kitu yoyote, hata matiti huwa yako wazi, ili wakati kama anapatiwa zile baraka aonekane kweli huyu ni msichana. Lakini sasa utakuta unaweza ona mtu anapatiwa baraka lakini amejifunga funga, pengine zile baraka anapewa pale za harusi, pengine hata titi limelala, ambapo hata ule wakati wake umeisha ule wa kufanyiwa mambo ya kupewa baraka za ndoa.
Mzee Tsuma anaamini kwamba kwa sababu miiko na kanuni za mavazi haya kwenye hafla za kufunga pingu za maisha inaendelea kuvunjwa kila uchao, athari yake inaonekana kwa ndoa nyingi za sasa kutodumu.
Sasa wanafanya kama sherehe, hawafanyi kama sheria. Ndio unaona ndoa nyingi mara nyingi watu wanaenda wanachukiana wanarudi. Kitambo mtu alikuwa akioana, akienda kule ni kama ameenda kabisa hata anasahau kwao, kwa sababu kuna zile sheria ambazo amepewa kuwa ni mzungu au zungu na hambala. Anapotoka akienda sehemu nyingine niende kufuata sheria na mila za kule. Lakini saizi hakuna hizo. Saizi ni watu kama ukisikia ni harusi, ni kuhasa, wanafanya fanya tayari tu kama mchezo, lakini si ile sheria na mila na desturi.
Mbali na kwa jamii ya Mijikenda, Mzee Tsuma amehoji kuwa hulka ya watu wasiokuwa Wamijikenda kuvishwa mavazi haya ya kitamaduni kwenye hafla mbalimbali inapaswa kusitishwa mara moja. Kulikoni?
Kuna nguo zingine ambazo hata watu wa bara hawezi zivaa, zikiwa zimekaliwa kisawasawa kwa hizi za kitamaduni hawezi vaa, maana kifaa zinamsumbua. Zinamsumbua kwa sababu kuna mila na desturi ambazo zimeingilia katika zile nguo zile za Kimijikenda. Na utaona yule mtu wa bara ambaye ukimwona anapenda kuvaa zile nguo za Kimijikenda, jua amepagaiwa mapepo ya Kimijikenda. Si kila mtu. Na ukimwona anapenda sana vile, jua ameingia katika yale mapepo ya Kimijikenda.
Mzee Tsuma anasema kuwa mavazi haya yana sheria zake za kimazingira ambazo athari zake mara nyingine huweza zikadhihirika kupitia ndoto mbaya mbaya azipatazo anayeyavaa.
Kumsumbua ni kuwa, kwa mfano, mimi hapa niko na nguo inaitwa kitambi. Hii kitambi ni asili ya Kimijikenda. Maana hizi rangi ambazo ziko hapa ni kama zile ambazo nimevaa kwa mkono. Na hizi ziko na sheria yake ya kimazingira. Sasa yeye atavaa saa nyingine pale nyumbani akiiweka, ndoto zake zitakuja za kipwani. Sasa kijana namna ile lazima utamwona ni mtu sasa ameanza kuwa na itikadi za kutembea, mbona mimi nasumbuka, mbona nakuona hivi. Mara nyingi huwa iko namna hiyo.
Mbali na Mzee Tsuma, pia nilikutana na Sylvia Jumwa ambaye ni mtaalam katika kutengeneza vazi hili, ila pia ni mmoja wa washirika katika kituo hiki cha utamaduni cha Madka.
Color ni tatu za hando. Kuna white, kuna red, kuna blue. Sasa hii white maana yake inavaliwa na wasichana wenye hawaja zaa, wenye ambao wako age kuanzia lower kabisa mpaka 35 hapo. Alafu hii red inavaliwa na wamama wenye wamezaa. Alafu blue, ukiona blue imevaliwa, huyo mtu ni mganga. Hutaki kuuliza huyu hii nguo huyu amevaa ni nani, symbol yake huyo ni mganga, huyo ni spiritual mother. Kwa hivyo ziko na maana hizi nguo, lakini zile maana sahihi watu hazifuatilii.
Naam, msikilizaji wangu, kufikia sasa ni wazi kwamba wa kutolewa taka za masikio kuhusiana na vazi hili atatolewa taka ila kwa hiari yake. Hamisi Kombe, makala ya utamaduni Fyongo.
Coco FM, ladha ya Pwani. Pata kiamsha kinywa.